Nendeni kwa watu wengine.
Mpanzu goli lake la kwanza ni NBC Premier League.
She Mpanzu ni habari nyingine. Mpanzu mmoja Pacome sita. Amini nachokwambia, she amini nachokwambia, Mpanzu afurukuti, elewa Kiswahili. Mpanzu anacheza kitimu na timu. Sawa, Pacome ni sanaa ambaye yeye anataka kuburudisha na furukuta kivyake. Eleweni hiki kitu, huwezi kuelewa kama mfia timu. Waipata vizuri? Yaani Mpanzu ana move na timu. Sawa, Pacome anafurukuta kivyake. Sehemu ya kuachia achii. Unanipata ninachosema? Kwa hiyo ni tofauti wao. Kwa hiyo namna ambavyo Mpanzu anachokifanya tangu mechi ya kwanza nilisema huyu Mpanzu anacho kitu na atafika mbali kwa ligi yetu ilivyo. Labda itokee labda alogwe. Lakini kwa hiki ninachokiona anafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana ndani ya Simba Sports Club.
Moja ya interview ya mwalimu Young Africans Miloi alisema wapinzani wajiandae, yeye ni kushambulia muda wote, sio kupata sare.
Mimi nimwambie kocha wa Young Africans kwa kauli yake ambayo amesema. Anaposema kauli yake ni kushambulia, unapofukuza mwizi funga mlango. Mechi yake ya kwanza ikampalia kule Mbweni. Wanipata vizuri, kamfukuza nani? Kashindwa, si ndio? Maana yake na yeye ana kazi ya kufanya. Siku zote ukiona kocha anaongea sana, safari yake fupi kwenye timu. Kocha anayeongea sana, safari yake fupi sana. Ni aheri uwe muongo kama Simba. Simba wao wanasema wajenga kikosi, kumbe jambo lao kinyele kinyele. Unashangaa wanakuja kuchukua ubingwa hapo. Ile historia ya kusema wanajenga timu inakuja kupotea. Sasa ni heri uje kimbinu kisaikolojia kuliko kuja kujisanua hata mechi ya kwanza hujacheza. Haiwezekani. Asipoangalia atafukuzwa mapema huyu kocha. Sijui kama Pasaka tutafika naye. Kwa hali ninayoiona, tuombe dua.
Shomari Kapombe, assist mbili.
Yeah. Yeah, Kapombe ni beki namba 2 Tanzania ambaye hakuna wa kumzidi. Nishawahi kusema mapema kwamba hata Simba, uongozi wa Simba umeshindwa kutafuta mbadala wake. Mbadala wake ambaye amekuja Simba kajifunga, si ndio? Unakuja kuona kwamba Shomari Salum Kapombe ni beki namba 2 ambaye kwenye level ya Tanzania hakuna beki wa